Haya maandamano ya haki yanafanyika siku ya uchaguzi mkuu, na nani anaomba hicho kibali cha maandamano ambaye atuambie kwamba haki anayotumia ni hii na hii na hii? Halafu mdogo wangu, wanaotaka maandamano wanamtukana rais kila siku, wanaitukana serikali kila siku, wanaitukana dola, wanatukana jeshi. Leo mpaka mkuu wa majeshi anatukanwa. Mama Samia akasema, mkuu wa polisi ndio kabisa, mkuu wa usalama ndio kabisa, alafu mnataka maandamano. Ye, hao wanaotaka maandamano ungekuwa rais ungekuridhia? Alafu kama maandamano ya amani, kwa nini usiache watu wachague, wapate haki kubwa zaidi ya kuchagua rais wao, mbunge wao na madiwani? Haki ya kuchagua na kuchaguliwa unaiondoa au unataka kuififisha na kuidogesha kwa sababu ya maandamano feki? Haki bila wajibu hakuna. Haki yoyote lazima iende na wajibu. Haki ya aina yoyote pacha wake ni wajibu. Another question.
Bwana, tumeona
Mwaka huu watu wengi hawatakwenda kupiga kura. Kaangalie statistics za tume 2020 walijiandikisha watu wangapi, walikwenda wangapi kupiga kura. Kaangalie 2015, kaangalie 2010. Kwa hiyo ikitokea mwaka huu wale watakaosema unaona watu wengi wajinga hawajui na hawana data, no research, no data, you have no right to speak, my brother. Hawana takwimu, wanapiga piga mitandaoni tu. Chaguzi huko kwenye mitandao, chaguzi huko tarehe 29 Oktoba kwenye ballot paper, my brother. Another question.
Lakini hapo hapo unaposema kwamba mtandaoni watu wanapiga kelele, tukiangalia reference ya machafuko yaliyotokea hivi karibuni kwenye nchi za watu yalianza huko kwenye mitandao. Sasa huoni kama hii mitandao inaweza ikaleta matokeo?
Machafuko yanatokea wapi?
Kama ukiangalia Nepal, ukiangalia Gen Z hapo Kenya, watu walihamasishana kwenye mitandao ya kijamii ambayo hiyo leo unasema ni asilimia ndogo.
Namba ya watumiaji, lakini lazima uangalie kuna mazingira tofauti sana ya Nepal. Nepal nchi nzima wanatingisha hivi nywele kichwa. Kwanza, nazungumza katika jokes lakini nakupa tu yani mazingira ya kawaida tu. Kenya wana silka zao, wana tamaduni tofauti na za Watanzania. Ni wadogo. Toka uchaguzi mkuu wa kwanza wa Kenya wa vyama vingi 1992, kina mzee Jaramogi Odinga Odinga, sio Odinga huyu, baba yake, yalitokea machafuko mengi, kina Kenneth Matiba, wengi hamjui, wanaandika tu wako kwenye siasa, hawajui hata wanasiasa. Angalieni uchaguzi wa 97 Kenya, angalieni wa uchaguzi wa 2002, kulikuwa na mitandao, kulikuwa na mitandao, social media ilikuwepo, Instagram. Yale machafuko yalichochona nani? Tamaduni wao, maisha yao, wala sio nguvu ya mitandao ya kiasi hicho nilichosema, kwa sababu ingekuwa huu ndo maandamano ya kwanza yamefanyika mwaka jana Kenya, tungesema nguvu ya mitandao. Hiyo ya nyuma kulikuwa na nguvu ya mitandao. Tunadanganyana kwa takwimu za kiuongo uongo. Waulizeni wanaoandika hivyo. 1997 moto uliowaka Kenya, mimi nilikuwa napita enda zangu South Africa, kuda dadeki imenikuta Nairobi ile International Airport, na kutoka hotelini kabidi niairishe. 1997 ndege za South naenda kupandia Nairobi, mdogo mvulana shabab 20 years nilikuwa, kulikuwa na mitandao, Facebook ilikuwepo. Machafuko yale yaliyotokea miaka ile kulikuwa na Instagram. Brother, hizi ni porojo za watu kutaka kuaminisha kwamba Tanzania kutakuwa na machafuko. Kwanza hayatakuwepo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutafanya kazi, tutafanya kampeni kwa usalama, tutakwenda kwenye uchaguzi kwa usalama. Rais Novemba hii ya mwaka huu ataenda kuzindua bunge bila fyokofyoko ya mtu yote.
Atakwenda kulizindua bunge siku la 13 kama sikosei, bila tabu, with confidence. Kakaa pale Madam President na speaker atakayekuwa amechaguliwa akimkaribisha kwenda kuzindua na kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa 2025, na ataunda baraza lake na atatengeneza serikali yake itakayokuwa imara kwa ajili ya kutekeleza ilani ya 2025 2030. Nadhani hamna swali lingine.
La mwisho hadi.
Ridhiwani ana nini? Leo alipewa kila mali, kila mali alipewa yeye nchi. Nyinyi mlikuwa tayari wote mna akili. Magufuli ameingia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mmesahau nyinyi? Mpaka ATC wakati ule alipoagiza zinunuliwe ndege ikasemekana ATC ni ya Magufuli, anahisa 50%. Mtoto wake kenda kajipambania mwenyewe, anagombea ubunge na inshallah atashinda. Ana nini Magufuli? Kaiboresha hifadhi ya Chato, tukamboa hii hifadhi yake binafsi ya familia yake. Ndio maana anawatisha kwa biashara ile ajimbikizilie mali. Sio miaka hii wote mnajua baya na zuri. Leo kaingia Samia, rais wetu, mama yetu, kila kitu cha Abduli. Kila hao ndio Watanzania. Hao ndugu zangu wanahabari ndio Watanzania. Ndio maana nimeanza kuwapa historia toka ya marehemu baba wa taifa. Aliambiwa tajiri pesa zake zinafichwa na Amir Jamal Geneva na kwenye mabenki makubwa ya Zurich. Mzee Mwinyi hali kadhalika, Mzee Mkapa hali kadhalika, Mzee Kikwete hali kadhalika, Mzee Magufuli hali kadhalika. Na leo mama yetu naye anapata mtihani ule ule wa roho za kutu za baadhi ya Watanzania wenzetu. Haikuanza leo. Leo nimewapa historia hii, mliokuwa wadogo hamjazaliwa mjue hao ndio baadhi ya watu. Abdul ana gari, wanaongopa ana Bugatti ya dola milioni 40. Kuna gari ya dola milioni 40. Na watu wana comment. Na wakishaona comment zinazowapinga wana block, wanafuta message. Zinaonekana comment safi tu ili ipatikane picha Mama Samia hapendwi. Pendwi. Watalia watu. Baada ya tarehe 29 wanaandika yale. Wanasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi ina dola. Vijana msifadhaishwe wala kuhadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi ina utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi si kwenye serikali, si kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wako nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mmemtukana. Leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abduli apita bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa seme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye umcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee crown ya milioni 14. Nyie mngekubali mama zenu kwa marais, baba zenu kwa marais, mtembelee crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status.
Status. Mtoto wa rais. Yaani awe lofa ndo raha. Yaani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Hajimanara. Haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona wakiambiwa tufanye kazi wanahasa kimletee hiyo. Lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja. Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya. Wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari ya uongo mtupu, ndugu zangu. Hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani? Juzi ananialika mkutano wake, anaambia na wewe utanichangia nini kwenye t-shirt? Hivi tajiri anaweza akataka hela t-shirt kwangu kwa rofa kama mie nimchangie? Bakhresa mtoto wake anaweza akaniomba mimi, Yusuf rafiki yangu hajawahi kuniomba hata siku moja. Sasa mimi navuta kwake. Ghalibu anaweza akachukua hela kwangu. Sasa navuta kwake. Kwa sababu ni matajiri, wafanya biashara. Rizwani maskini ya Mungu yupo tu, ana sio lofa, lazima niweke clear. Hawezi kuwa lofa. Na wala kuna mimi nichangie fulana sio kwamba ana uhitaji sana. Lakini mimi ni ndugu yake, nitamchangia takachojaliwa. Kwenye makampeni tunachangiana, bwana nisaidie na mimi fulana zangu, niletee maji, ni vitu vya kawaida. Lakini sio wote nyinyi mlikuwepo. Nyie mshaonyesha petrol station ngapi za Rizwani? Sasa itakuwa ajabu kwa Abduli. Hao ndo aina ya Watanzania tulionao. Narudia, tutatiki na atashinda mama. Kwanza anachonifurahisha, wala ashughuliki na majawabu. Ameacha watu uhuru wa kuongea, uhuru wa kumkosoa. Na bila shaka ukiona mtu anaacha uhuru wa kukosolewa, wakati mwingine kwa hata katika mambo ya ovyo, anaona ndo dunia yetu na ndo Afrika tulivyo na ndo Tanzania yetu. Nimewapa leo hiyo historia fupi, nikimzungumza mazuri aliyofanya mama, na tukaifanye sasa, tukaisemee ilani ya 25 2030. Kuna ahadi nyingi zishasemwa, sina haja ya kuwapotezea muda hapa, lakini niwahakikishie Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda kwa heshima na kwa kishindo kikubwa. Mimi naongea kama kada tu, sijatumwa wala wajui, hata press yenyewe watu wangu nimwambia leo, wala hakuna, mimi siongee kwa kutumwa. Mimi kwanza sinaga kutumwa, ni hisia zangu, Utanzania wangu, uzalendo kwa taifa langu, na mimi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, nikiandaliwa kabla kwa mambo ya mpira, niliandaliwa na chama hiki. Nina wajibu mkubwa wa kusemea, kukitetea, kukilinda na kukihifadhi kwa fitna zote ambazo zinatokea. Wajibu wangu pia kama mgombea wa udiwani wa kata ya Kariakoo, kata mashuhuri zaidi kupita kata yoyote ya Afrika Mashariki, nimepewa fursa na chama changu. Haya mengi ya kuhusu Kariakoo nitaenda kusema kule Kariakoo, na nilisema kwa kwenye mikutano yangu ya ndani na ya nje. Nimalizie, ni waase na kuwaomba Watanzania wenzangu, taifa hili letu sote, hatuna taifa lingine la kukimbilia isipokuwa Tanzania. Wengine wanasema oh, kila mkiambiwa mnazungumza amani tu. Hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama amani. Hakuna kitu kizito kwa taifa lolote kama amani. Thamani, value ya amani ndani ya nchi hailinganishwi na thamani ya pesa ya kiwango chochote. Leo mnaidharau hii amani na kuikosoa na kuibeza kwa sababu tuko nayo. Siku tutakapoikosa mtajua thamani.
Yaulizeni mataifa jirani waliopitia changamoto za vurugu ndani ya mataifa yao. Na nyie vijana ambao ndio taifa la leo na ndio wenye wajibu mkubwa kwa nchi hii, kataeni, kubalini ujinga wote, msikubali ujinga na upumbavu wa kuligawa taifa hili kwa misingi yoyote ile. Msikubali ujinga na upumbavu wa kuchochea vurugu ndani ya taifa hili. Vyombo vya habari mna wajibu mkubwa. Kosoeni serikali, mkosoeni rais, hana shida, lakini value ya amani ya nchi hii iwe juu au above everything. Everything, yani hiyo imekaa hapa, ile amani, afa mengine yafuate. Hizi kelele porojo porojo nyingine zifuate, tusichezee. Wengine tunaosafiri safiri tumeziona athari za mataifa ambayo yalikosa utulivu, amani ilitoweka. Nafika Rwanda, mnaona makovu yale yanaendelea kutibika, lakini hayajamalizika. Tusikubali. Sisi ndio wenye dhamana nchi, hasa nyinyi generation ya sasa. Tumieni kila ushawishi, msibaki kusikiliza tu press za watu mnaondoka. Tumieni kila ushawishi kumshawishi mmoja mmoja kulinda amani ya nchi. Tunu ya zaidi ya tunu katika taifa letu. Mataifa jirani, mataifa ya Afrika wanatuonea wivu. Msadaike na porojo za mitandaoni. Kura ziko site, kura zipo site. Ndio maana anachukua watu kwenye mafuso, kumbe achukue ngamia, sio wapige kura wa CCM. Wananchi wa Tanzania, kuna ubaya kupelekwa kusikiliza sera? Ala, kuna ubaya. Lakini ukenda site, ukiongea na mpiga kura mmoja mmoja au kwa makundi, naziona chances sio tu za kushinda Mama Samia, za kushinda ushindi wa heshima na wa kishindo. Na ni kwa sababu Watanzania wanajua baya na zuri, hawadaiki na maneno ya mitandao. Wengine wanaogopa ogopa kusema kwa sababu huko mitandaoni ukisema, kwa mfano leo tukimaliza press hapa, mkienda mkiposti, kutakuwa na matusi matusi mengi na kashfa nyingi dhidi yangu binafsi, kwa mgombea na sisi. Lakini sisi wengine tuliokulia mjini, matusi hasa mitandaoni ya mtu asiyekujua ni kama mafuta ya mgando unajipakaza tu, yanakufanya mwili wako uzidi kuwa laini. Mama Samia, ndugu zangu, tunaposema Oktoba tuna tiki au mitano tena kwa Mama Samia, tunamaanisha aliyoyafanya katika miaka 4, ana deserve kupata kura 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 za kutosha kutoka Tanzania. Huwa naisema, huwa mimi kwangu naangalia hasa sekta mbili tatu, lakini nikiangalia sekta ya afya, ndugu zangu na nyinyi waandishi, mkafanye research katika miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, wakati Mama Samia anapewa nchi yetu kuongoza baada ya kifo cha mtangulizi wake, hospitali, hali ya tiba, dawa, vifaa tiba haikuwa kama ilivyo sasa. Miaka 60 ya uhuru ilikuwa hospitali zenye mashine ya MRI ndani ya nchi Utazihesabu kwa namba chache. Hiki ni kipimo mashuhuri sana na kikubwa sana. Watu walikuwa anakuja Muhimbili zamani, alikuwa ananipa story mtu mmoja alikuwa anahitajika, anakaa Mtwara, mfanya biashara, anahitajika kipimo cha MRI, alikuwa akiumwa. Muhimbili unapewa kalenda ya miezi 3 au 2 uje kupata kipimo cha MRI. MRI iko Muhimbili, Bugando, KMC. Na hiyo Muhimbili imekuja miaka ya mbele yake. Huko nyuma ilikuwa mpaka uende Aga Khan Hospital ya Nairobi. Usiokuwa na uwezo watu walikuwa wanakufa sababu hawajulikani wanaumwa nini. MRI ni kipimo kikubwa. Huyu mama katika kipindi cha miaka 4 hospitali zote za rufaa na nyingi za mikoa MRI ipo. Pale Mnazi Mmoja Hospital ambayo huko nyuma kabisa ilikuwa aspirini tu pale, aspirini tu. Sasa hivi wana MRI machine. MRI machine, kipimo ambacho ni ghali, kashusha bei yake. Leo kapunguza idadi kubwa ya vifo vya mama na watoto wanaojifungua, wanaozaliwa yake. Ni heshima kwa taifa letu kuwa katika mfumo wa maandalizi ya kuandaa AFCON kwa ushirikiano na mataifa jirani ni heshima. Juzi tumeshinda medali ambayo hatujashinda kwa miaka na miaka na miaka. Tumerudi katika mstari wa riadha. Tulikuwa tumewachia Wakenya na Waethiopia tu. Sasa na sisi tupo katika taifa moja lenye wanariadha bora kabisa. Ukenda kwenye sekta ya burudani, ipo katika ilani ujenzi Kawe pale. Hatari inajengwa kitu pale, nimeona zile picha zake, ni hatari. Ni hatari pale. Twende uchaguzi labda ujao, hatufanyi uzinduzi tena pale. Patakuwa na theater la hatari pale la burudani la mambo ya sports na nini. Mama Samia huyo. Lakini nenda leo wachezaji kutoka zamani, wachezaji kutoka nje alikuwa anatoka West Africa, wa kwanza ninayemkumbuka mimi alikuwa William Fahnbulleh 1997 anasajiliwa na Simba. Sasa hivi watu kutoka Guinea, Ivory Coast, Ghana, South Africa. Zamani walikuwa wasajili klabu ya Yanga na Simba na Azam mchezaji kutoka South Africa. Sasa mpaka Singida United wana mchezaji kutoka South Africa. Huo uogopi? Mama Samia kwanza kaja na baraka. Unajua watu wengine wasichokijua, kuna issue ya baraka. Nchi imefunguka, biashara imekwenda, sio tu kwenye michezo, hata nenda katika industry ya biashara. Hakuna malalamiko tena ya kodi tena, watu wabambikiwa makodi, yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa biashara wanafanya biashara kwa uhuru. Hakuna ukigongewa unagongewa, hey, lete kodi, unakamatwa. Hakuna. Achana na sekta hiyo ya michezo tu, nendeni kwenye sekta muhimu inayosimamia uchumi wa nchi. Unazungumzia sekta ndogo, sio sekta ndogo, sekta nyingine, lakini kuna ishu ya kibiashara. Hakuna malalamiko ya watu kufungiwa mabureau de change yao. Semeni, hakuna tena complaints za wafanyabiashara kurundikwa mahali pamoja masaa. Bwana, mengine hatuache. Niwashukuru bwana, niwashukuru kwa kuja, naomba support yenu, tukaisemee amani nchi, lakini tukamsaidie rais arudi tena kutuongozea awamu inayofuata. Asanteni sana. Mungu akipenda taweka mambo vizuri, tukutane wakati mwingine. Tawalika kwenye uzinduzi ujao wa kampeni. Of course nishazindua katika kampeni. Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitihada zinazofanyika, rais anaenda kushinda, bunge litaendelea kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi na tutashinda insha Allah manisipa, halmashauri na majiji yote Tanzania. Oktoba tunatiki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu Ibariki Afrika, bariki Samia Suluhu Hassan, bariki Tanzania, bariki Chama cha Mapinduzi. Na ruhusu maswali katika maeneo yote haya niliyozungumza na yale ambayo kama mmekuja nayo, maana sijaongea nyinyi muda mrefu. Niko tayari kusikiza maswali yenu na nitajibu kila swali lolote kuhusu uchaguzi ya Mama Samia kwenye sekta moja tu ya afya, moja tu. Lakini watu hawasemi na wanaogopa kusema kwa sababu watachambuliwa mitandaoni, na tunaogopa wakati mwingine ni sisi wana CCM tunayajua haya, lakini tunaogopa kusema tutatukanwa mitandaoni, na watu waoga waoga kutukanwa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema mitano tena, huyu mtu katumia miaka 4 tu kufanya haya. Nendeni kwenye sekta ya elimu, nendeni kwenye mabarabara, lakini kubwa nendeni kwenye utu wa Mama Samia. Utu. Miaka 10 nyuma, 8 nyuma, 7 nyuma, ilikuwa rais huwezi kumsema vibaya, hata ukiwa na mkeo unaogopa. Sijui niwekaje. Watu walikuwa na hofu, kila hao wanaopiga piga kelele wengine wakakimbia wakarudi. Leo naangalia mtandao unamkuta mtu kabisa kaandika anamtukana rais pale, anaweka location alipo, namba ya simu, karuhusu uhuru wa kujieleza. Na ili kwetu wanahabari ndio kubwa, wanamkosoa, wanasema, wengine hawamkosoi, wanamtusi, matusi ya nguoni, utadhani hawana hata wazazi. Kama watu maskini. Hajasema huyu katukana, mimi ndo mwenye mkuu wa dola nchi, kamata, peleka mahakamani, funga. Wote hamuoni mitandaoni. Mshawahi kuona wapi rais anatukana vile duniani? Hata Trump akubali hiyo demokrasia ya kutukana vile. Utaisha kusema tu watu wanaenda mahali, lakini sio vile. Imekuwa watu hawana heshima hata utu. Lakini Mama Samia ni bwana demokrasia. Mama Samia mstahimilivu, ana subira, ana upendo na nchi yake, anaacha uhuru ambao kibinadamu sio sahihi. Ana familia yake, ana watoto wake. Leo watu wanaanza kusema oh, najua ana mabugati mtoto wa Mama Samia Abduli, ana magari, ana marenji. Kwa hiyo mtaka mtoto wa rais atembelee bajaji kama Hajimanara, eh? Baadaye mumcheke yule mama yake kwa rais yule. Na hii kuwa kashifu au kuwapa utajiri wasiokuwa nao marais na familia zao haikuanza leo. Nyi wadogo, sisi tuliozaliwa 70s, 60s na miaka ya zamani, wakati kwa mfano sisi tunakuwa na kuwa pale, si wengine tunasoma soma mashule huku, mazungumzo ya mtaani, wadogo unasikia mabarazani, wadogo kwenda kwenye vijio vya kahawa vya dhumna. Kulikuwa na waziri mmoja anaitwa Amir Jamal, alikuwa waziri wa fedha serikali ya mwanzo mwanzo za Tanganyika mpaka Tanzania. Amekaa waziri wa fedha years and years and years. Inasemekana alikuwa rafiki mkubwa kipenzi cha Mwalimu Nyerere marehemu, wote marehemu. Alikuwa mbunge nadhani wa Morogoro, Amir Jamal. Unajua wenzetu Morogoro toka zamani wanapenda vile wabunge rangi rangi, na imekuwa kama mwendelezo. Amir Jamal baadaye nadhani Mwalimu Nyerere katika miaka yake ya mwisho, nadhani waziri wa fedha alikuja kumpokea mzee Msuya, kama kumbukumbu zangu za historia zinanionyesha, au labda kabla. Lakini Amir Jamal akapelekwa kwa balozi wa Tanzania wa kudumu Geneva. Pale kuna mashirika mengi ya kimataifa yakiwemo na mabenki, unajua mengi pale Geneva, akisimamia akiwakilisha Tanzania. Kwa Kwa sababu ya urafiki wake na Mwalimu Nyerere na kwa sababu aliwahi kuwa waziri wake wa fedha, kitendo kile watu wa zamani wakawa wanahisi au wanasema kabisa kwenye vijiwe, huyu anatumika, Nyerere anachukua hela anaenda Ahmed Jamal anaenda kumfichia. Zilikuwa zikisemwa semwa, uongo uongo tu. Mwalimu kafa maskini, shilingi nyekundu hana, Makongoro ndo yule, Madaraka ndo yule, bibi yetu Mama Maria ndo yule, ana kitu gani? Walikuwa wakisema anaenda kuficha hela. Jamal kapelekwa Swizi kwa ajili ya kuziweka hela za Mwalimu Nyerere katika mabenki makubwa ya offshore na nini na nini. Uongo mtupu. Kafa maskini, hana uwezo. Akaja mzee Mwinyi. Huyu wengine tulikuwa tunasikia kwa matendo. Mwinyi aliruhusu sera ya ruksa. Ruksa. Yakaanza kuchepuka magorofa Kariakoo. Kariakoo nzima ilikuwa na nyumba 3 au 4, ukiacha za National Housing za mitaa michache za kawaida za tope zimepigwa lipu, mabati, huko nyuma kabisa makuti. Ile Kariakoo mnaona leo ina magorofa matupu. Miaka mpaka Mwinyi anaingia 85, 86, bado 87, mpaka miaka 90 bado nyumba nyingi za kawaida. Wakati wa Mwinyi magorofa akaanza kujengwa kwa wingi, hususan maeneo ya mjini Kariakoo. Waarabu wa Mahara jenga jenga magorofa, kina Mzee Mselem, kina Bashwani, kina Kariakoo Bazari. Kila gorofa lilikuwa likijengwa Kariakoo au katika mji huu mpya, wanasema la Mama City hilo, la Mama City, tukaambiwa gorofa mke wake Mwinyi. Tumekuwa tunajua hili gorofa na tunadanganyana na sisi tulikuwa wadogo, la Mama City hilo. Hapo la Mama City. Ukikata kona ya Mama City. Mzee Mwinyi kafa, hana mbuni nyekundu, ana hela ya kula. Sio rofa, lakini sio tajiri kama tulivyokuwa tukiaminishana ujinga. Mama City na hakika akaunti yake ya benki sisemei, lakini hawezi kuwa tajiri. Hana njaa kwa sababu serikali inamhudumia. Mwinyi kasomesha watoto wake, mmoja kwa Mungu kamjalia kafika mpaka urais, anafanya vizuri sana Zanzibar. Hana utajiri, hana chochote, lakini wakati wa zama zake tuliaminishwa ni tajiri mkubwa. Kule Zanzibar kulikuwa rais anaitwa Dr. Salmini, yu hai, yupo mzee wetu. Nakumbuka miaka ile zinaanza boti za butterfly zilikuja zile za mwendo kasi. Nakumbuka tulienda kwa siku moja Zanzibar ndani ya boti. Hii rais ndio maana umeona hapa tukaguliwi sana. Hii boti hizi za Rais Salmini, uongo mtupu. Zile boti baadaye si zikawaje wakakimbia wale mambo ya kodi kodi, eti ya Salmini. Kila jengo la Salmini, la mtoto wa Salmini loamini, wakati ule baba yake Rais Zanzibar. Amini alifanya biashara vyake, maskini tafutia riski, lakini alipewa utajiri asiokuwa nao, kisa familia ya rais. Na kutajieni hivi kwa sababu ya data, yaani mjue na nyinyi hamjui, mlikuwa wadogo, wengine hamjazaliwa. Akaja mzee wetu Mkapa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, alianza na sera ya ubinafsishaji wakati wa Mwinyi. Mkapa ndio akaisimamia binafsisha viwanda, yale mataasisi ya umma yakaanza kuingia ubia ya serikali, mengine yakauzwa, makampuni, viwanda, mashamba. Basi wallahi tena wakati mimi na akili nishamaliza mpaka elevo ya Mkapa, hicho kiwanda sigara ilibinafsishwa ya Mkapa, ile TBL. Anasema huyo Mkapa anaisa 40%, 60%. Ramada imeisha hoteli hapa Ramada inajengwa inakamilika, ya mama ana Mkapa hiyo, ya mama ana Mkapa hiyo. Mimi sijui kama mlikuwa bado wadogo, wallahi nakwambia. Kafa Mkapa kafa na nini? Sio rofa, kufa rofa, lakini ndio utajiri aliokuwa tunahadithia, tunaongopeana. Huo ndio utajiri tuliokuwa tunaongopeana. Mama ana yule pale na nini? Mimi mwenyewe amenitumia barua bwana, taasisi yake ile. Kuna jambo na mimi nika contribute. Angekuwa tajiri angenitafuta ofa kama mimi Hajimanara. Taasisi yake.
Wanajenga ile Sheraton ilikuwa imeanza kujengwa wakati ule, sasa hivi inaita Serena, huko nyuma sio kwa na majina, mimi nadhani Sheraton ndio ilikuwa jina la mwanzo ya Mkapa hiyo. Ya Mkapa hiyo. Na sisi tukawa tunadanganya Mkapa hilo hoteli ya rais, uongo mtupu. Akaja rais wetu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nyie wote mlikuwa tayari mnajua baya na zuri. Vitu vingapi vilikuwa petrol station wakati huo zimeibuka ya Ridhiwani. Siku moja nilikuwa na Ridhiwani na safiri kwenda kuangalia mambo ya mpira mpira. Piga na simu watu zetu Mtwara, sio game gani ya Yanga sio ilikuwa. Wakati mimi sianza hata ofisa habari. Kaondoka kimya kimya mpaka airport, tukachukua ndege mpaka Mtwara. Kashuka pale tukachukua taxi. Mimi nimekaa mbele, aliyekuwa Prince kakasitia nyuma, dereva taxi hao. Sasa tukalikuta jengo, sitaki kulitaja leo. Ilikuwa linajengwa, construction inaendelea, hoteli kubwa Mtwara. Nadhani wote mnaijua. Wafika pale, yule dereva taxi anatuambia kama Mtwara inakucha bwana. Mimi hoteli ya mtoto wa Kikwete hiyo Ridhiwani. Yeye hamjui Ridhiwani, niko naye kwenye gari. Hoteli ya mtoto wa Kikwete hiyo Ridhiwani. Sio wote mnadhani tukaguna. Mtoto wa Kikwete anakujaga mwenyewe kuisimamia siku kucha. Wakati Ridhiwani anaenda Mtwara kama miaka 4. Lakini dereva taxi anatuambia sie kwamba ile hoteli ya mtoto wa Kikwete. Tukaenda tukafika tulipofikia, akatoa. Shuka Ridhiwani akaba akamtolea kitambulisho chake. Mimi ndo Ridhiwani Kikwete. Yule mtoto atetemeka. Kwa nini sasa unaniongopea jambo la uongo? Ridhiwani unajua mpole, muungwana. Kwa nini unaniongopea? Kwa unanizushia? Hii hoteli mimi najuaje sija Mtwara miaka 4? Lakini ilikuwa ndio kila kitu ya Ridhiwani hiyo. Petrol station ilijengwa mpya hapa mitaa ya Bamaga. Wakati najengwa Ridhiwani ilianza uchaguzi. Unajua sasa hivi mitandao ishaendelea kuwa mikubwa. Tension hiyo unaizungumza iko kwenye only social media, ambayo mimi nikiifanyia tathmini kwenye uchaguzi huu, hiyo tension unaizungumza, labda nikiweka namba kubwa kabisa kwa margin kubwa ya maximum itakuwa ni 20 to 25%. Kura ziko site. Kura zipo kwenye social media kwa wingi huo ambao kwa vijana ambao mnaosoma social media mnadhani kura ziko site. Mimi jana nilijaribu kupanda daladala. Sio nilijaribu, mimi napanda sana daladala. Bahati nzuri huwa nakwepa kwepa kamera. Manara kachoka, kapanda daladala, kumbe mimi napanda sana. Jana nimetoka zangu pale Mnazi Mmoja nikaingia kwenye daladala. Kuingia tu nikaambia naomba kura za Mama Samia. Watu wale ndio wapiga kura, wale ndio wako site. Huku mitandaoni wengine hawatakujiandikisha, hawajawahi kupiga kura hata mwaka mmoja. Kazi yao kutukana, kudhihaki, kubeza. Kura ziko site. Umeuliza swali lingine la nini?
Tathmini yako ya kutoka kuanza kwa
Of course ukienda na pressure ya mitandao unaona labda uchaguzi, unajua watu hawatakuja kupiga kura. Mimi nakuhakikishia tunayo changamoto, sio mwaka huu, na moja ya wajibu wetu wana CCM kuhakikisha hilo tunalirekebisha. Wana CCM tunachukulia sana poa. Ikifika wakati wa uchaguzi utakuta mtu kiongozi mpaka watawi au washina au wakata haendi kupiga kura. Sasa tutashinda tu, tutashinda tu. Wala na isitokee baadaye mkaja kudanganywa. Unaona watu waliojiandikisha milioni 32 walioenda kupiga kura milioni 25. Ulizeni uchaguzi wa 2020 walipiga kura wangapi? Na wengi waliokuwa wajaenda kupiga kura ni wana CCM. Ulizeni uchaguzi wa 2015. 2010 ndio kabisa. Mimi nakwambia hivyo, nipo kwenye chama. Tuna challenge ya wana